Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua na kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, wahenga wanasema kwamba akufukuzaye hakuambii nenda, kwani atakuonyesha kwa vitendo. Mtazamaji, tayari Rais William Ruto ameanza kuonyesha kwa vitendo kwa yule ambaye ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, ambapo mara nyingi Profesa Kithure Kindiki ameonekana kutengwa na serikali ya Rais William Ruto, huku viongozi wa upande wa ODM wakiendelea kuchukua nafasi kubwa serikalini na wakiendelea kumwaibisha Profesa Kithure Kindiki, ambapo wakati mmoja kwenye mkutano mmoja tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Rais William Ruto aliweza kumpatia nafasi yule ambaye ni gavana wa Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Simba Arati, nafasi ya kuweza kuzungumza, na alipoamka tu, jambo la kwanza aliweza kumuonya Profesa Kithure Kindiki akisema kwamba Kindiki atafuta nafasi kwingine, kwani tayari nafasi ya naibu wa rais itachukuliwa na viongozi wa chama cha ODM, na ambapo pia Simba Arati aliweka wazi kwamba iwapo Kindiki anataka kuendelea kufanya kazi na serikali ya Ruto, basi atafute awanie kiti ama atafute nafasi ya naibu wa rais akitumia chama cha ODM, wala si kuendelea kufanya kazi na chama cha UDA. Na pia tumeweza kushuhudia mtazamaji, siku za hivi karibuni ni kwamba Profesa Kithure Kindiki ameonekana kuwa anatembelea kando sana na Rais William Ruto, ambapo Oburu Oginga hata ukiangalia kwenye mkeka pale ni kwamba unapotembea kwenye mkeka wakati ambapo wanaelekea maeneo fulani pale, unaona kwamba Rais William Ruto anatembea kwa karibu sana na yule ambaye ni Mheshimiwa Oburu Oginga, huku Kindiki akiwa amewachwa nyuma akitembelea nyasi pale, mtazamaji, jambo ambalo limeweza kukosolewa vikali na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na vile vile jambo lingine ambalo limeweza kudhihirisha ama kuonyesha kwamba Kindiki ameanza kutengwa ni kwamba Gachagua aliweka wazi kwamba sasa kutokana na kwamba Kindiki hana idadi ya watu ambao wanamuunga mkono, sasa Kindiki ameanza kutengwa, na sasa Rais William Ruto amejua kwamba Kindiki hawezi msaidia kuweza kupata kura eneo la Mlima Kenya, ndio maana ameanza kumtenga yule ambaye ni naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Kindiki ataendelea kufanya kazi na Rais William Ruto ama unafikiria kwamba wakati umefika wa Profesa Kithure Kindiki kuweza kujiondoa upande wa serikali ili aweze kujiunga na viongozi kama Edwin Sifuna na viongozi kama Rigathi Gachagua ili kuweza kuunda serikali nyingine, ambapo sasa imebainika wazi kwamba viongozi wa ODM wameanza kuonyesha madharau kwa yule ambaye ni Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, ambapo sasa wanataka nafasi hiyo ya naibu wa rais, huku viongozi wao pia wakishinikiza kwamba kule Nairobi lazima governor atoke kwa chama cha ODM, wakishinikiza kwamba pia nafasi ya naibu wa rais iweze kupokezwa kwa wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM. Mtazamaji, wacha tuweze kutazama video hii ya viongozi ambao wanaonekana kumshambulia Profesa Kithure Kindiki na pia kumwaibisha mbele ya Rais William Ruto, na pia kauli yake Rigathi Gachagua kuhusu.
Juzi wamekuwa hapo Naivasha. Huyu mtu ya kwetu anaitwa Soprano ameketi hapo. Hii Kasongo wako na madharau, ameketi hapo ati ndio deputy president, hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako, si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha, anaambia Simba Arati, wewe amuka. Simba Arati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM, na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa, kuangalia chini hapana, iko kasi mingi, si mwili yake karibu iko karibu kwa sakafu, anainama. Sasa wewe Kasongo, hata kama umeamua kufukuza hii Soprano kwa sababu hana watu, hana wafuasi, amekataliwa mlimani, amekataliwa Kenya kwa sababu ni Bonoko. Hata kama umeamua kumfukuza, iko haja gani kumwaibisha? Ati kiti yake inaongelelewa kama ameketi hapo? Hata kama yeye ni bure, si ni bwana ya mtu, si ni baba ya mtoto? Hata kama hana wananchi, hana wafuasi, kwa sababu hana, at least ni bwana ya mtu. Iko hii kumwaibisha hapo. Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya, akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo buru. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza akwambii uende. Na hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka, mimi na mgonga. Eh? Iko hii kijana yake hii ya standard 2 alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje. Na hiyo ni madharau ya Kasongo.
Alikuwa ananifanyia vile vile anafanyia huyu Kindiki. So wewe Soprano, Kasongo akitaka kufukuza hakuambii uondoke. Ni hiyo njia hiyo ya kutoa wewe kwa nyasi, anaweka hii mzee anaitwa Oburu, alafu anatafuta watu ya ODM kutukana wewe, na ndivyo alikuwa ananifanya mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimemchaguliwa, mimi namwambia wewe Kasongo, wacha hiyo maneno, wacha kuleta madharau. Sasa hii ni mtu ya kupewa kazi, ni mfanyikazi, hawezi ongea. Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu. Mtu hata kama si mtu mzuri, jana kama mzazi, kama Mkristo nimemwonea huruma. Kama Mkristo